Vitabu hivi hapa bwana.
Ndio.
Huyu hapa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere,
Mm.
ndio baba wa taifa letu. Huyu hapa Ali Hassan Mwinyi, yeye alitoa Tanzania katika hali ngumu sana, eh?
Ndio. Mm.
Sote tunajua. Huyu hapa Abdul Said hakushika nafasi yoyote katika serikali, lakini angalia mchango wake katika kupigania uhuru wa Tanganyika, hakuna sehemu jua. Na kwa taarifa yako ni kuwa yeye ndo alimpeleka Mwalimu Nyerere wa Karume kumjulisha. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kavazi kama hizi, eh? Lakini si kila mtu anastahili kuingia kwenye kavazi, kwa sababu unaweza kuingia kwenye kavazi ukasoma kuna kitu na ukawaacha ambao hawakushika madaraka katika serikali, lakini wana mengi. Na ndio nimekutolea mfano kama huu. Huyu hapa Ali Mohsin Barwani, kila mtu anajua nini kafanya katika nchi, mchango wake tunajua, ingawa hao ndio walipinduliwa, lakini ni historia yetu yote. Wote hawa wanastahili kuwa ndani ya makavazi, tukajua michango yao ilikuwa vipi. Tusibague, tusibague, tusilete hisia zetu zikaingia kwenye historia ya kweli ya taifa hili. Kila mtu apate ile nafasi ambayo anastahili.
Na hata mataifa mengine tunaona huko
Ndio ulimwengu unavyokwenda hivi.
Ujerumani na vurugu za Hitler, lakini leo yupo kwenye historia ya lile taifa.
Mimi nilikwenda Zentrum Modern Orient, nilialikwa pale. Hiki ni chuo ni taasisi kubwa sana utafiti. Nikawauliza, nikamuuliza yule mkurugenzi anaitwa Kai Kresse, nikamwambia Kai, mnajisikiaje mnaposomesha historia ya Nazi Germany? Akasema ni historia ngumu sana, kwa sababu yale waliofanya wamewafanya wazee wetu sisi, mambo ambayo hayafai kabisa, lakini lazima tuyaseme, tuifundishe historia ile ili ije kuwa fundisho kwetu sisi, tusije tukaingia shimo lile ambalo waliingia wazee wetu. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu.
Shukran sana mzee wangu, nimefurahi sana.